Ni asubuhi tulivu, tumekutana na Dossa hapa kuzungumza kitu ambacho kinajadiliwa sana mitandaoni. Hatima ya mchezo wa dabi ya tarehe 15 iko vipi? Jana tuweza kushuhudia kikao kilichofanyika pale makao makuu Ilala, na majibu yakatoka hivi na watu wakataka mambo yao manne yatekelezwe, ikiwemo bodi kuwa huru na watu wengine kuondoka ndani ya chama cha mpira ili kuacha utaratibu mwingine kufuata. Dossa, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amenipa tena uhai. Namshukuru sana. Ndugu zangu wa Bipo TV, Sony TV, Chapesa M15. Nimefurahi sana leo kukutana na nyinyi. Ni fahari kwangu, lakini na nyinyi pia naamini ni fahari kwenu kukutana na mimi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Na mambo yote yameletwa kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga. Sakata ni kubwa na sakata lilipofika ni kubaya. Sakata ni kubwa na sakata lilipofika ni kubaya. Sawa sawa.
Ndio.
Nyinyi ni mashuhuda. Tushawahi kusema sana na tutasema, mpira wa nchi hii haukuanzishwa kwa sababu ya mpira wa miguu.
Unataka kusemaje Dossa?
Mpira wa nchi hii umeanzishwa kwa sababu za kisiasa.
Kwa hiyo unataka kusemaje Dossa? Hebu nyoka watu wakuelewe.
Na ndio maana leo wanasiasa wanaamua kupanga matokeo.
Unasema?
Na ndio maana leo viongozi wa kiserikali wanaamua kupanga mambo yao. Haiwezekani kama mechi moja inasumbua watu zaidi ya miezi mitatu.
Lakini Dossa, hichi kitu ambacho kilichofanyika jana kuwaita Yanga, kuwasikiliza nini wanachokitaka, hauoni ilibidi ifanyike muda?
Ndio maana nikasema sakata lilipofika ni kubaya. Bodi ya ligi ili jambo walikuwa wanalijua mapema na walikuwa wana nafasi wa kulimaliza ili jambo mapema. Tunaweza tukajiuliza bodi ya ligi imefikiria nini mpaka ikawaita Yanga siku za jioni. Kama walikuwa wanahitaji haya mambo wangeita mapema. Yanga hajaanza kuimba leo hatuchezi hatuchezi. Huu wimbo hatuchezi hatuchezi mpaka mtoto aliozaliwa juzi pia anauimba. Kwamba umeshakaa kwenye vichwa vya watu.
Na watu wamekomaa.
Yaani mimi nimeshangaa juzi nimeona watu wanacheza maulidi wametunga kaswida ya nyimbo hatuchezi.
Siku ya Idi hiyo.
Siku ya Idi video zinatoka watu wanacheza dufu kwamba hatuchezi. Lakini ni jambo la kufikirisha kwa viongozi wetu wa kiserikali. Wakati jambo hili linaendelea kuwa ni shida kwenye vichwa vyetu, kuwa ni tabu kwenye mpira wetu, jambo likapelekwa bungeni, nyinyi mlikuwepo. Tumelipeleka bungeni tukiamini bungeni ndo sehemu salama ya kutatua migogoro, ndo sehemu salama ya kutunga sheria zetu, si ndio?
Ndio.
Mbunge anapewa jukumu hili la kulitatua, naye anaimba kwenye bunge hatuchezi hatuchezi hatuchezi.
Wengine mtacheza tu.
Na huku upande wa pili wabunge wanakuambia mtacheza, kama mtaki sijui mtafanywaje. Ni mambo ya kihuni kabisa. Lakini ni kwa sababu mpira wa Tanzania haukuanzishwa kwa maslahi ya mpira wa miguu. Mkisoma historia zaidi mtakuja kugundua zamani wakoloni walikuwa hawataki watu kukaa vikundi. Sijui mnanielewa? Haya mambo nyie hamuyajui. Lakini mimi nimeshakaa na wazee wakaniambia mpira wa huu wetu haukuanzishwa kwa sababu ya maslahi ya mpira wa miguu.
Ilo lianzisha.
Ulianzishwa kwa sababu wakoloni walikuwa hawataki watu wakae vikundi kwa vikundi. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Watanzania wakaamua kuweka vikundi kwa ajili ya kutengeneza slogani ya mpira wa miguu.
Ndio kashalishwa neno siasa.
Ndio likaletwa neno.
Siasa za ki?
Na ndio maana leo viongozi wa shirikisho hawana nguvu kwenye mpira wetu kuliko wanasiasa.
Aise?
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yako yule yupo tu pale. Kwa hiyo
Yule ni mzee wangu wa nyumbani kabisa, lakini kwenye hili amezidiwa.
unataka uniambie?
Na sio jambo geni. Yaani jana mmemsikia afisa habari wa Yanga Ali Kamwe anasema kuna kiongozi mkubwa serikalini. Si ndio? Kwanza kiongozi mkubwa wa serikali ni nani?
Msiseme hapo, mtaingia kwenye mashaka.
Aka usema wewe.
Nyinyi msitaje.
Wewe sema tujue sasa.
Kiongozi mkubwa wa kiserikali anajulikana.
Ah, unataka kusema nani sasa?
Sitaki kusema mtu. Usije ikatokea sitofahamu nyingine.
Anajulikana inamaanisha unamjua, sisi hatumjui.
Ali Kamwe anamjua.
Ali Kamwe anamjua. Okay.
Na bodi ya ligi wanamjua.
Ah, bwana.
Lakini haya mambo sio mara ya kwanza. Kuna nyakati za nyuma mkuu wa mkoa mmoja alikuwa ni shabiki na mwanachama wa Simba, alikuwa anakaa mpaka kwenye benchi na anapanga matokeo.
Ah.
Alikuwepo.
Sasa mbona kama unajua hivi? Hebu sema basi.
Sio kama najua, nimestadi mambo mengi kwa ajili ya kutaka kufahamu mpira wetu, kwa kutaka kujua nini chanzo cha mpira wetu kuwa maafa.
Si ndio unajua? Okay, na ushawajua watu.
Sitaki niambie ushahidi. Yupo mkuu wa mkoa mmoja hapa alikuwa anakaa kwenye technical staff ya Simba.
Una? Okay.
Yupo.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi makali hapo kwa Simba.
Na ndo maana niliwahi kuzungumza na Bipo TV M15. Yanga wana haki ya kulalamika, lakini Yanga wanapaswa kufahamu waliokuwa kwenye shirikisho ndo wameshika mpini, na hawa waliokuwa kwenye shirikisho ndo mashabiki na wanachama wa Simba.
Okay.
Wewe hujui kama Kidao ni Simba?
Ah. Hasa hapo umeeleweka.
Wewe hujui kama Wallace Karia ni Simba? Wewe hujui afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nani? Wewe M15 mjui? Mario Ndimbo hujui kama ni Simba?
Aisa?
Wewe hujui kama aliyekuwa mwenyekiti wa Coastal Union ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya ligi
Kizubuto.
ni Simba?
Hauna.
Na ili mimi nakwambia hakuna mtu yoyote ambaye ana vinasaba na Coastal Union afu asiwe Simba Sport Club. Na ndio maana Yanga kwenye matakwa yao makuu manne wakawataja wale watu.
Vyoo vitatu ving'oke na bodi iwe huru.
Na wale watu hawakutajwa kwa bahati mbaya, na hawakutajwa tu kwa sababu wapo kwenye shirikisho, wametajwa kwa sababu wao ni wanachama na ni mashabiki wa Simba. Lakini sio hivyo tu, wana interest kubwa na Simba Sport Club.
Na jana wakaongeza kwamba watu wacheza mchezo wa fainali ya CRDB mpaka walipo hela zao na TFF.
Ni aibu. Mambo haya tulikuwa tunayajua atafanyiwa na Mungu kwa sababu ni mdogo. Mambo haya tulifahamu atafanyiwa nani? Ihefu kwa sababu ni mdogo, si ndio? Kagera kwa sababu ni mdogo. Mpaka Yanga na kuja kunyimwa pesa mwaka mzima. Sasa unafikiria kuna mpira tena hapo? Tutajua mengi kwenye ile sakata. Tutajua mengi.
Na wamesema wanaanza kufumbua moja moja.
Nimesema hivi, kaeni kwa kutulia, tutajua mengi.
Na lingine walitabiri ipi linalokuja?
Unajua bodi ya ligi imejichanganya sana. Sana.
Bodi ya ligi?
Imejichanganya kwa kiasi kikubwa.
Bodi ya ligi imejichanganya.
Vibaya mno.
Imechanganyikiwa.
Imejichanganya. Sitaki kunipeleka huko. Imejichanganya. Mwanzo walikuja wakasema mechi itachezwa.
Na mwenyewe ukawa mmoja unasema tarehe 15.
Nikasema kwa maslahi ya mpira wa miguu mechi itachezwa kwa maslahi ya mpira wa miguu.
Wewe si umekubali?
Nielewe vizuri, sio kwa maslahi ya TFF, sio kwa maslahi ya Yanga, wala sio kwa maslahi ya nani?
Wewe si ulikubali?
Ya Simba.
15 mechi?
Nikasema hivi, kwa maslahi ya mpira wa miguu wa Tanzania, kwa maslahi ya nchi ya Tanzania, mechi inapaswa kuchezwa. Ndivyo nilivyosema.
Okay.
Very clear kabisa nilizungumza.
Ukanyoka.
Sikuzungumza kwa interest za Yanga, sikuzungumza kwa interest za Simba wala za bodi ya ligi.
Ukaungana na bodi ya ligi na Okay.
Nimezungumza kwa kuamini mpira wa kwetu hivi sasa umekuwa ni ajira.